Online TV.
Jina naitwa Ibrahim Mohamed Bakonzi, ni mwenyekiti wa JUVIKAFU wilaya ya Ubungo. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 8, ni siku ya maadhimisho siku ya vijana duniani. Kwa kuwa leo ni siku ya vijana duniani, tumeamua kuiadhimisha siku hii kwa namna ifuatayo, namna ya kuhakikisha tunafanya usafi. Kwa nini tumeamua kuchagua swala hili la kufanya usafi? Tumeamua kuchagua swala hili la kufanya usafi kwa sababu magonjwa mengi sana ambayo yanampata mwanadamu na mengine mwathirika wa magonjwa hayo ni kijana, yakiwemo magonjwa ya kipindupindu, magonjwa kama malaria ambayo yanazalishwa na mbu, na mbu hao wanatokana na uchafu kwa maana ya maji taka, vidimbwi. Sasa sisi kama vijana tukaona siku kama hii ya leo tuadhimishe siku hii ya vijana kwa kuhakikisha tunafanya usafi katika mazingira ya soko hili la Buguruni. Na kwa sababu usafi ni muhimu, katika sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tunajaribu pia kutumia nafasi hii kuihamasisha serikali kutimiza wajibu wao. Moja ya wajibu wao ni kuhakikisha serikali inaweka katika kila maeneo kunakuwa na dustbin kwa ajili ya kuhakikisha watu wa kila machungwa, wa kila matunda katika maeneo hayo wanaweza kuweka uchafu wao katika maeneo sahihi, ili watu wasitupe uchafu katika maeneo yasiyostahiki. Na swala kama hili linawapasa viongozi wa manispaa kuhakikisha kila maeneo wanaweka vifaa maalum vya kutupia uchafu ili kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa jiji safi na salama. Lakini pia vile vile nitumie nafasi hii kama vijana, kwa kuwa kijana ni taifa la leo, lakini pia kijana ni taifa la kesho. Nitumie nafasi hii pia kukumbusha umma umuhimu wa kuhesabiwa. Hivi karibuni tutakuwa na SENSA kuanzia tarehe 23. Kwa kuwa tutakuwa na SENSA, SENSA ni katika jambo muhimu, na SENSA sio jambo la CCM wala sio jambo la mtu fulani, bali SENSA ni swala zima ambalo linaelekea kupanga mipango ya mahitaji yetu kama Watanzania. Usipofanya SENSA, usipokuwa na takwimu sahihi, hautaweza kutengeneza bajeti. Kwa ili bunge likae litengeneze bajeti, ni lazima lijue idadi halisi ya Watanzania. Lakini pia ni lazima lihakikishe tunajua wazee wako wangapi. Kwa mfano, tuna ule mpango wa TASAF. Mpango huu wa TASAF ni kuwasaidia wale wazee wasiojiweza, watu ambao wana kiwango cha chini cha maisha. Sasa hauwezi kuyatambua haya bila kuwa na takwimu halisi. Kwa hiyo hii yote inaenda kupitia SENSA. Kwa ndio maana pia tunatumia nafasi hii katika siku ya kijana, siku ya leo, kuwakumbusha watu umuhimu wa kuhesabiwa. Lakini vile vile tutumie nafasi hii pia kuikumbusha serikali, sio hoja malengo ya kuhesabu watu sio tu kuwahesabu watu tu kama kuwahesabu, bali malengo halisi ya kuwahesabu watu ni kutaka kutoa huduma zilizo sahihi. Lakini sio serikali inahesabu watu, inajua watu idadi yao, lakini inashindwa kuwahudumia. Kwa mfano, leo tunahesabu watu alafu tunasema kwamba wazee watatibiwa bure. Tunakuwa tunajua idadi ya wazee waliokuwepo, lakini wazee hao wakienda hospitali bado wanatakiwa watoe fedha, bado wanashindwa kupata huduma za bure. Maana yake na tafsiri halisi inakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo na maana na malengo halisi ya kuhesabiwa yanakuwa yameondoka. Kwa hiyo hivyo basi tuishauri serikali kuhakikisha kwamba baada ya kuhesabu watu na kujua idadi yao, kujua takwimu yao, serikali ihakikishe inatoa huduma stahiki ili kuhakikisha watu wanaweza kufurahia maisha, kama ambavyo sisi kama chama cha wananchi CUF tunasema haki sawa na furaha kwa wote. Sasa hii haki sawa na furaha kwa wote haiwezi kupatikana kama tunashindwa kutoa huduma stahiki. Hivyo basi niwaombe serikali wajitahidi kuhakikisha kwanza wanasimamia kodi za wananchi ambazo wananchi wanajituma. Kama hapa leo tuko sokoni Buguruni, wananchi wako juani, wanatumika hapa, wanalipa kodi, ushuru unapatikana, serikali inaingiza mapato, lakini mapato yale pia yasipotumika vizuri kuwasaidia hawa wananchi ambao wao wamejitoa kuitumikia nchi yao, itakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo sisi tunawaomba wananchi wote wajitokeze kuhesabiwa, kwa sababu kuhesabiwa ni muhimu, lakini pia tunaitaka serikali itimize wajibu wake. Kuna sheria nyingi ambazo ni sheria kandamizi. Sheria hizi kwa vijana haziwapi fursa. Vijana Wanapata athari kubwa sana. Ziko sheria nyingi ambazo ni sheria kandamizi. Sheria hizi kandamizi zinawapelekea vijana kukosa fursa. Kwa sababu hiyo basi, vijana leo hii, kwa mujibu wa taarifa tu ambazo tunazo, zaidi ya vijana 10,000 na ushee walikosa mikopo na wengine walikuwa na sifa ya kupata mikopo ya vyuo vikuu. Kwa hiyo vijana hawa ni maskini, lakini pia zinatengenezwa sheria ambazo leo unamwambia kijana, labda kijana aliyesoma akasomeshwa shule ya private, unamwambia huyu anakosa sifa ya kupata mkopo. Yawezekana aliyemsomesha alikuwa ni mtu amemdhamini tu, lakini yule aliyomdhamini tayari ameondoa udhamini wake, hana tena udhamini. Kwa hiyo mtu huyu ni maskini, anahitaji kupata mkopo, lakini unamwambia kwa sababu ulisoma private, wewe huwezi kupata mkopo. Hiyo yote ni kandamizi, ni sheria ambazo zinawekwa za kuwakandamiza vijana. Ndio maana sisi kama vijana pia tunasema kuna umuhimu wa kupata katiba mpya, katiba ambayo hivi sasa ukiangalia mahitaji ya nchi yetu yanahitaji uwepo wa katiba mpya, yanahitaji uwepo wa tume huru ya uchaguzi. Na tunasema tume huru ya uchaguzi na katiba mpya ni sasa, si swala la baadaye, ni swala la sasa. Hivi wenzetu katika nchi ya Kenya wanaendelea na uchaguzi. Tunafuatilia uchaguzi wa Kenya. Katika kufuatilia uchaguzi wa Kenya unaweza ukaona namna gani tume yao ilivyojipanga, namna gani mambo yanavyokwenda Kenya kwa uwazi, transparency inakuwa kubwa. Hata mtu ukiwa na simu yako unaweza kuangalia matokeo ukajua sasa hivi Raila Odinga amepata kiasi gani, ukajua William Ruto amepata kiasi gani kwa kutumia simu yako. Hii ni kwa sababu kuna nini? Kuna uwazi. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na tume huru ya uchaguzi ili tufanye uchaguzi ambao utazingatia haki za watu, na vile vile wapigaji kura waliokuwa wengi ni vijana, na ndio maana sisi kama vijana tunalizungumzia swala hili la uwepo wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Haki sawa na furaha kwa wote. Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki aelimishwe na nani? Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Salum Sulemani, ni katibu wa jumuiya ya vijana wilaya hii ya Ilala, lakini pia ndiyo mwenyekiti wa bodi ya vijana mkoa wa Dar es Salaam ya JPC. Leo tuko katika maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Siku hii inaadhimishwa kila ifikapo tarehe 12 mwezi wa 8 kila mwaka ufikapo. Na labda kwa upande wa kijana, kijana ni nani? Kwanza tumtambue kijana ni nani. Kijana ni mwanadamu mwenye umri wa kati ya miaka 15 mpaka 35. Kuna vitu tutavizungumza hapa ambavyo vinamgusa kijana. Kijana kama kijana anakabiliwa na changamoto nyingi sana katika jamii inayomzunguka. Anakabiliwa na changamoto za kisiasa, anakabiliwa na changamoto za kielimu, anakabiliwa na changamoto za kimaisha. Kwenye upande wa changamoto za kisiasa, kwenye upande wa changamoto za kisiasa, kijana kama kijana anapambana na changamoto ya kuonekana kwamba kijana si mwaminifu, kijana si mtu sahihi wa kuweza kupewa mamlaka katika taifa hili, kitu ambacho si kweli. Vijana na imani tunaweza, kama tutatangulizwa mbele, tutapewa vipaumbele kama vijana, basi tunaweza tukalikomboa taifa hili, tukalifikisha mbali zaidi taifa hili. Kwa mfano, ukiangalia rais wetu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, amepokea taifa hili akiwa chini ya miaka 40. Akiwa chini ya miaka 40. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa hajafika rika la utu uzima, alikuwa bado katika rika la ujana. Lakini pia tukiangalia hata baadhi ya vijana ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan kina Zitto Zuberi Kabwe, walikuwa bado ni vijana wadogo. Kwa mfano, Zitto Zuberi Kabwe amechukua ubunge jimbo la Kigoma akiwa na umri wa miaka 32. Tumeona changamoto alizokuwa nazo anazipitia bungeni, lakini tumeona michango yake ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa akifanya vizuri kila wakati. Lakini ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiangalia robo tatu ya wabunge ambao wameongoza kwa kufanya vizuri, wengi wao ni vijana na si watu wazima. Kwa hiyo vijana tunabezwa katika changamoto za kisiasa. Lakini pia hapa hapo katika upande wa kisiasa, ukiangalia nafasi ya ugombeaji wa urais, katiba inasema kwamba ili mtu aweze kugombea urais basi angalau aweze kuwa na miaka 40. Ina maana huyu sio kijana tena. Lakini nina imani kama watashusha angalau kuanzia miaka 30.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.